Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Kuwaongoza dini ya Kiislamu, kuwahoji maswala Waislamu.
Tumesema leo kabisa ni siku ya ndugu zetu hawa kuwatembelea. Sheikh, ulisema jina nani?
Juma.
Bwana Juma, wewe ni Muislamu?
Mimi Muislamu lakini na siku nyingi siliswali.
Wewe ni Muislamu siku nyingi hauswali. Sasa mfano huu ni mwezi Ramadhani, sawa eh?
Mwezi wa Ramadhani.
Ulifunga?
Mimi kwa kweli nilikuwa naumwa kweli, ndio maana sikupata nguvu za kufunga.
Sawa. Hebu nisomee dua moja tu ya kuingia labda chooni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu bi Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu.
Fikiria vizuri dua kuingia chooni tu, maana unakwendaga chooni na kwendaga mimi chooni, wote tunakwenda chooni. Sasa dua ipo kwa Muislamu asome dua, dua gani?
Ngoja niwaze kidogo.
Waza kidogo, waza kidogo, waza kidogo. Dada, wewe pia Muislamu na wewe Muislamu? Ala. Sio Muislamu. Wewe pia Muislamu eh? Eh?
Labda kutoka chooni.
Naam. Ya kutoka chooni eh? Soma.
Hufranaka alhamdulillahi rabbil alamin.
Rudia tena tusikie.
Hufranaka alhamdulillahi rabbil alamin.
Ghufranaka. Sogea kidogo, sogea kidogo. Ghufranaka alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ndio dua kutoka chooni. Ghufranaka.
Ghufranaka alhamdulillahi razi adhhaba al-adha wafani wa innal bala minal bala.
adhhaba anil adha wafani minal bala minal bala Lakini dua fupi nasema tu ghufranaka basi.
Ghufranaka.
Okay, asante. Dua ya pili Sheikh. Dua ya kuingia chooni sasa.
Wa na'udhu bika minal hubus wa minal ba'isa.
Mashallah. Masha Allah, Masha Allah. Yani Allahumma inni
Allahumma in a'udhu bika minal hubusi wa minal ba'isa.
Mashallah. Sasa bwana, unasema jina nani?
Juma.
Bwana Juma. Hivi Muislamu sawa eh? Muislamu akitaka ingia ndani ya swala kuswali atasema nini?
Bismillah.
Alafu
nafunga swala, Allahu Akbar.
Mashallah. Allah
Allahu Akbar.
Alafu swali ikimalizika atasema nini?
Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Allahu Akbar, kaanza kufunga swala. Alafu swala imeisha.
Unafikiri unasoma dua bismillah. Bismillah.
Kabla ya dua.
Kabla
ya kusoma dua hiyo. Maana umeingia Allahu Akbar. Sawa eh? Unamaliza swala utasema nini?
Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim.
Bwana Nuru karibu. Karibu kidogo Bwana Nuru. Njoo.
Mimi unaweza kunifunza kidogo nikakumbuka.
Yani umeanza vizuri, unaingia ndani ya swala kwa kusema Allahu Akbar. Hapo safi. Kwa kumaliza swala sasa na kuwaje?
Kwa
Kusema jamani hapa swala sasa ndio imekwisha kabisa, utasema nini?
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Haya. Umeweza vizuri, Mungu akulipe kheri. Lakini sasa katika swala Allahu Akbar umeshasoma dua subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka Tusomee alhamdu sasa.
illa Allah khairuka.
Alhamdu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Allahu Akbar. Sheikh, Allah kulipe khairi.
Akuongezee, atuongoze sote katika njia ya haki. Sasa kwa ajili ya kufunga leo, tuambie labda kipi kimekuzuia usifunge?
Kawaida
Kwanza vizuri zungumza.
mimi kwa kweli naomba samahani, mimi sikujaliwa kufunga sababu naumwa malaria na imenikamata kuanzia juzi. Ndio maana naomba ndugu zangu Waislamu watanisamee kama ni inshallah kulipa hii swaum naweza nikailipa inshallah.
Mashallah, zawadi yako hii.
Shukran.
Unasemaje?
Alhamdulillahi rabbil alamin, nashukuru sana Waislamu, Mungu aongezee riski kwa kuona wananipa iftari ya jioni. Alhamdulillah, mashallah. Tunashukuru sana Waislamu wa ndugu zetu. Tunashukuru sana, na waliokuwa makafiri wazidi kuingia dini la Kiislamu, juu dini la Kiislamu ni la kwanza dunia nzima.
Pia unasemaje kuhusu TV Rais, hiyo Rais TV? Unasemaje?
Nasema yani kuhusu hii TV Rais ya Al-Islam, Mungu aiongezee riski na Mungu aiongezee yani kujulisha watoto wa Kiislamu dini, zidi kusoma dini, tuzidi kufuatilia msikiti. Allahumma amin.
Allahumma amin. Subhanallah. Ndugu yangu, Mungu akulipe khairi. Labda ujumbe wa mwisho kuhusu ndugu zetu ambao labda wamejisahau, wamekamata labda ulimwengu ndio kama hawatokufa mathalan, mpaka wanaingia ndani ya kula kila kitu yani bila kujali, unasemaje?
Na ndugu zangu wale wenyewe wafungi na ni wazima, naomba yani wasirudi tena kufanya kitendo kama hicho, wasogelee shehe wamwexplikie yani gisi vitu vinavyowashinda kufunga, labda shehe atawasaidia kidogo kwa kuexplikia kidogo juu azidi yani wapate ile nguvu ya kufunga Ramadhani.
Bila shaka ndugu yangu mbona unafuatilia channel Rais TV, tunakuomba kwanza subscribe, share na comment ujikute mtu wa kwanza. Leo alhamdulillah ni zamu ya kuwatembelea ndugu zetu kama hawa. Sikilizeni watu shekhe wanasoma dua, alhamdulillah, al-Fatiha wanasoma. Si ajabu mtu ameswali sana, lakini ukimuuliza dua kufungua swala anashindwa, labda al-Fatiha ndio hivyo tena hajui. Tunamwomba Allah ya Rabbi atuongoze sote. Unasema unajua pia kwa Allah. Hebu soma tusikie. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharrin waswasu an nas, alladhi waswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wallahi lazim waislamu. Allahu akbar. Waislamu, kwa kweli inatia uchungu sana watu kama hawa kuwaacha katika jamii. Sikilizeni, mtu anasoma Qur'ani, halafu kuna labda wengine ambao hata alhamdu hawajui. Allah kuongoze ya Rabbi, akujalie katika watu wa khairi inshallah. Kwa kweli umenitoa chozi kwa sababu hali yako na unakavyosoma naona kama ni vitu vingine shekhe. Aiwa, na kuongeza pia ingalau zawadi hii, ila na kuomba kitu kimoja, usiharibu hizo hela katika vitu ambavyo unavijua mwenyewe.
Nashukuru.
Vitu vya nini?
Vya haramu.
Kweli?
Wallahi siwezi nikatumia vitu kama hivyo mwezi wa toba. Na mimi kabisa yani ni mimi kawaida sikufunga.
Naam. Sawa sawa,
Kawaida mimi sikufunga, na naomba Mwenyezi Mungu atanisamee kabisa juu ya sababu ya malaria. Na hii pesa shehe amenipa, yani siwezi nikaibeba mfasi ingine vitu vya haramu, labda itanisaidia chakula cha saa 12 inshallah. Mungu aongezee riski. Allahumma amin. Allahumma amin.
Amin rabbi. Bila shaka ndugu salam, tumesema leo ni zamu ya kuwatembelea ndugu zetu.